Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Mambo vipi? Karibu kupitia channel yako ya Siri za Bongo, na ni sehemu pekee tu ambayo tunakuwa tunafundishana vitu vingi, tunaelimishana na kufurahisha pia wakati mwingine. Sasa leo hii nataka nikujuze kitu fulani ambacho kimekuwa kikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na baadhi ya watu wanaitafsiri tofauti. Hivyo vitu ni kuhusiana na hizo alama ambazo zipo katika noti na vile vile zipo katika sarafu za pesa au ya Kitanzania. Sasa katika hivyo vitu ambavyo vinazungumziwa, serikali ya Tanzania ikaona sasa hiki kitu ngoja tukiweke vizuri na tukiweke sawa kuhusiana na hili swala kupitia Benki Kuu ya Tanzania. Benki Kuu ya Tanzania ikaamua kutoa hilo swala. Sasa kumekuwa na mijadala kuhusu alama zilizopo katika noti na sarafu za Tanzania, hususan alama ya nyoka inayoonekana kwenye noti ya shilingi 500. Benki Kuu ya Tanzania inapenda kutoa ufafanuzi kama ifuatavyo. Utengenezaji wa noti na sarafu za nchi yoyote ile huanza baada ya kukamilika kwa mchakato wa usanifu na michoro ya fedha husika. Usanifu huo unahusu michoro na alama mbalimbali ambazo zinaelekeana na nchi husika. Katika kutekeleza jukumu la kuamua nini kutumike au kisitumike katika kutengeneza fedha, na nafasi ya wananchi huzingatiwa sana. Hapa nchini Benki Kuu ya Tanzania ina jukumu kubwa katika maamuzi hayo. Alama za kawaida katika noti na sarafu nyingi hapa duniani ni kama picha za watu mashuhuri, lakini pia nakwambia picha zinazoonyesha shughuli za kiuchumi, mali asili kama milima na maziwa, majengo marefu na wanyama. Alama na michoro inayokuwa katika noti na sarafu ina maana halisi ili kuepusha tafsiri potofu ambazo zinaweza kutokea. Ni wajibu wa Benki Kuu ya Tanzania kuhakikisha kwamba picha, michoro na alama zozote zinazoleta ukakasi zinaepukwa. Kiwango cha elimu na namna ya utunzaji wa pesa kinachangia na fedha ilivyo pamoja na alama zake. Inatakiwa namna fedha ilivyo na alama zake ziwe zinaelekeana na kuwa rahisi kuzitambua. Hivyo alama ya nyoka aliyejiviringisha katika fimbo ambayo inaonekana na katika noti ya shilingi 500 inamaanisha utoaji wa huduma za afya. Hii ni alama ya huduma ya tiba inayotumika karibu duniani kote, zikiwemo taasisi za afya za hapa nchini na za kimataifa. Benki Kuu ya Tanzania iliweka alama hiyo katika noti ya shilingi 500 kuonyesha umuhimu ambao serikali inaweka katika huduma za afya. Na pia akasema upatikanaji wa huduma za afya kwa wananchi wakiwemo watoto ni suala ambalo linapewa kipaumbele na serikali. Hili linajidhihirisha wazi katika mgawanyo wa bajeti ya serikali, ambapo sekta ya afya inapata rasilimali ya kutosha, imetolewa ya kutosha. Kwa hiyo hivyo vitu wameweza kutoa huo ukakasi ambao ulikuwa unafanyika au unazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, kitu ambacho wengi wanakuwa hawaelewi ina maana gani hiyo nyoka aliyejiviringisha katika hiyo noti ya shilingi 500. Kwa hiyo kila alama unayoiona katika noti yoyote au sarafu yoyote ya pesa, basi ujue kabisa hiyo alama imewekwa imetafsiriwa na kuwekwa katika lengo maalum kabisa. Mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako basi kama ulikuwa unaelewa ni tofauti, vitu vingine ulikuwa haujui, na imani utakuwa umejifunza na umeelimika kabisa kabisa kabisa. Asante, usisahau kusubscribe na kutoa lolote unalohisi linaweza likawa linafaa. Ulikuwa na mimi Msadati, nikwage, bye bye.